La kwanza ni hili ambalo limesemwa na huyu bwana, kwambia nafikiria hii wiki kama itaisha hiyo nyingine, tutataka kutengeneza hiyo barabara ambayo inakuja hapa baharini, na hiyo barabara tuko na seriousness nayo sasa, kiasi cha kwamba pale itakapoanzia tutahakikisha imefika hapa beach, na ikiwa huu mwezi utaisha, huo mwezi ujao hautaisha, na kama nitapata vikwazo vyovyote vya kwamba hiyo kazi ichelewe tena, mjue itafanyika kabla ifike Juni, sababu hivyo vilio vya hiyo barabara nilivisikia kitambo, na mimi huja huku na nikaona ile biashara ambayo iko, biashara ambayo iko huku imebeba jamii nyingi, na ndio ifikie mahali ya kwamba iwe inaboreshwa. Kuboresha kwa hizo biashara zenu, njia moja yapo ni kuyatengeza haya mazingira ya huku kuwa bora, ndio watu wawe wana ile hali ya kutamani kuja hizi sehemu, si kwa sababu ya mazoea, bali kwa kuwapendeza. Na hiyo barabara tukiitengeneza haitabaki kuwa barabara bila mataa, itawekwa street lights. Na hayo nimezungumza na gavana hata jana usiku, na akanambia wewe amini yashafanyika. Kwa hivyo hiyo barabara inakuja, street lights zinakuja. Mambo ambayo yatabaki kuwa kwangu ni mulika mwizi. Mulika mwizi itabidi sasa niingize katika budget ya development fund yangu, ambayo hiyo katika huu mwaka unaanza mwezi wa 6. Hapo ndio tutakuwa sasa tunatengeneza financial year mpya ambayo sasa ninabeba mahitaji ya wanashimo la Tewa wa vijiji tofauti tofauti, na hapa ikiwa ni kama eneo la biashara, ikiwa ina hilo ombi maalum ya street light, I mean mulika mwizi, nijaribu niweke mulika mwizi 2. Hatutaenda zaidi ya hapo, sababu mulika mwizi moja inagharimu milioni 2.5. Sasa nikisema nitawapatia 3, na ule mgao ambao tunaopewa Kilifi nzima, kila MCA anapewa milioni 25. Hapo tujenge barabara, hapo nyinyi wa kusema mwataka matangi, hapo nyinyi ambao mwataka mwili.